Celebrity life is bad. Aje kana town gi boyfriend, aje tere yawa pop navunja glass. Hey, nitoe nguo. Mtu ananiambia nitoe nguo. Should I remove?
Wewe. Wewe Pamela, Pamela, Pamela.
No. I just want to do the deed of
Watu fala, acha ujinga. Tutakusana na wewe.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, you won't believe what just really happened kwa Kenyan content creator Pamela Aelel ambaye amekuwa mfanyikazi wake Oga Obinna pale Oga Obinna TV show. Na hii ni baada ya huyu mwanadada kwenda mbele pale TikTok live ambapo aliweza kushare video, lakini cha kushangaza ni kwamba huyu mwanadada alikuwa mlevi chakari pale, na kwenye hii video ambapo alikuwa akiongea pale, alienda mbele na kuanza kuongeresha vibaya mafans wa kwake na mafans ambao ni wa Oga Obinna ambao wamemfikisha hadi mahali ambapo amefika na kusema kwamba eti shikia nothing na anaweza wapiga vita pale. Na huyu mwanadada kulingana jinsi ambavyo alikuwa akilewa pale live, alikuwa so much intoxicated up to one point ambapo kuna fan mmoja ambaye aliweza comment na kumwambia atoe nguo pale, na Pamela Aelel hakusitasita pale na akaanza kutoa nguo pale, na ni kitu ambacho kiliweza kufanya wale ambao walikuwa wakimtazama pale kwenye hii live stream ya kwake kwenda mbele na kumuonya asijaribu, lakini alikuwa atoe nguo pale za kwake, na ni kitu ambacho kiliweza kuonekana kwamba kitaendanger brand ya Oga Obinna kwa sababu she is part of Oga Obinna TV show, na kitu ambacho anakifanya pale lazima kiwe na impact katika brand ya Oga Obinna kwa sababu she's part of Oga Obinna pale, na wengi wakaenda mbele na kupredict kwamba huyu mwanadada kulingana jinsi ambavyo amemisbehave hapa hivi inaashiria kwamba hatakaa muda mrefu pale kwenye Oga Obinna TV show. Kama kuna huyu anaitwa Keith Jovio alienda mbele na kusema naona huyu akifutwa job huko kwa Obinna, na baadaye ikakuja kubainika kwamba amefutwa kazi, na ikakuja kufanya fan moja anaitwa Chelsea Queen ambaye alienda mbele na kusema Prophet Keith, tell me when I'm getting married, here after she was fired, yani ashapigwa kalamu pale. Na pia kuna huyu mwingine anaitwa Bethy Mean Boys akasema demu wa Facebook was so discipline. Na kuna huyu mwingine anaitwa Shaza alisema demu wa Facebook alikuwa very discipline, huyu vile anabweka atalia hapa mbele asipojipanga. Na ukiangalia vyema kabisa Wakenya walienda mbele na kuanza kukompea Pamela Aelel na demu wa Facebook kwa sababu demu wa Facebook ni mwanadada ambaye wakati ambapo alikuwa akifanya kazi na Oga Obinna pale kwenye weekly show hakukuwa na sarakasi ama scandals kama hizi za huyu mwanadada ambazo aliweza kuonyesha pale na kupelekea yeye kupigwa kalamu. Wadau, kama hujatazama video yenyewe jinsi ambavyo aliweza kumisbehave pale, tazama hapa hivi, na tafadhali usikose kunipa subscribe pale, ndiposa nikuachilia video nyingine kama hii unakuwa kwanza kuitazama pale.
My man was paying my rent. So talk to me as a woman to woman. Because mimi naweza wacharaza nyinyi wote. Anyalo goyo mutho, musem. Uwuo gi ng'a?
Nyago.
Ne in anyalo padi mokwongo in wuoyi. You man, look at you. Shenzi. I can beat you, I can give you a round kick. Whom are you talking to? Do you know me? An kata solo ok tema, solo anya goyo round kick to lwar e lo.
Ati Pamela was patterned ranting. Mano tuko news.
Lakini jogi asayo ujo jok morego na dasa adhi miyou pesa. Kumbuka.
Watu wenye wamekurekodi.
Jowaling, jobobo kata an gi jo an bedo celebrity. Celebrity life is bad. Adhi kata town gi boyfriend aji tere yawa pop navunja glass. Hey, nitoe nguo. Mtu ananiambia nitoe nguo. Should I remove?
Wewe. Wewe Pamela, Pamela, Pamela.
No. I just want to do the deed of
Watu fala, acha ujinga. Tutakusana na wewe.
Mapenzi imeku. Mwambie baby mimi nataka kuku. Hey, hadi Jennifer. Jennifer the all along people. Nene Jennifer was alikuwa na mtu wangu. Lakini mtu wangu alitoka US akakuja kwangu direct. So we are still with Solo together. So mlie chumvi, mlie nini, me and Solo we be kativukana. Who is Jennifer? Who is Jennifer? He is from Tanzania or Uganda? No way, malit. Dakomagera rwakore. Oh.